Benki ya NMB inatoa mikopo ya aina tatu, na nisingependa kuirudia kwa sababu meneja wa kanda ameitoa na mkurugenzi naye ametoa. Kwa hiyo niseme tu kwamba aina hii ya mikopo ambayo inatolewa kwa maana ya ujenzi wa nyumba, mikopo ya kumalizia na ile mingine ya kawaida, inaturahisishia sisi hasa wadau mbalimbali kuweza kuwa na chaguo lako, unataka nini. Kama unaona huwezi kupata mkopo wa kujenga nyumba yote kamili, basi vuta soksi kidogo, sogea kwenye rinta ili baadaye uweze kupata msaa, upate mkopo kutoka NMB. Itakurahisishia zaidi kupatia mkopo na kuweza kuwa na makazi yao mazuri ambayo yatawasaidia katika maisha. Rai yangu kwenu NMB na benki nyingine hapa nchini ni kuwa muangalie viwango vya riba ambavyo mnatoza kwa mikopo mnayotoa kwa wananchi, ili walio wengi hususa wa kipato cha chini waweze kumudu. Uzoefu unatuonyesha nchi nyingine mikopo hii riba zake ni hazizidi asilimia 10, ni kati ya 5 mpaka 10, lakini hapa kwetu zinaanzia kwenye 16 zinakwenda mpaka 19 na wengine wanafika mpaka 20. Sasa tunapoangalia hili lazima tuone namna ya kumlinda mlaji wa kawaida. Kwa hiyo lazima tuangalie upya riba zetu ambazo zitatusaidia lengo liweze kufikiwa. Aidha, natoa rai pia kwa taasisi za fedha na waendelezaji milki kujenga nyumba za gharama nafuu kwa vifaa, kwa sababu vifaa vinapatikana chini na kwa bei nafuu zaidi. Na mimi nitoe rai pia kwa hao waliokuja kwenye maonyesho, hasa wenye vifaa vya ujenzi ambao hawana maajenti wao hapa au hawana mahali ambapo pengine wanaweza kupatikana kwa urahisi, wahakikishe wamesogeza huduma hizo hapa ili mnunuzi au mjenzi wa kawaida aweze kupata kwa gharama nafuu zaidi. Tunapowasogezea huduma, maanake pia unamrahisishia na kazi yake ya ujenzi.
Nyumba Day ni utaratibu ambao sisi kama benki tumeubuni kwa ajili ya kuwaleta pamoja wanunuzi, wale wajenzi wa nyumba, lakini hali kadhalika wale ambao wanauza vifaa vya ujenzi. Na lengo letu ni kutatua tatizo kwamba mteja anaweza akawa anahitaji nyumba lakini hajui pa kuanzia. Mteja anaweza akahitaji nyumba ya kununua, hajui kwamba wale wanaojenga nyumba, yani property developers, unawapataje, au muhimu zaidi unawapataje kwa pamoja. Sasa hilo ndio lengo halisi la Nyumba Day. Kwa hiyo hapa kuna wajenzi wa nyumba ambao wana nyumba tayari, miradi ipo, nadhani mkipitia mtaiona, lakini vile vile kuna wauzaji wa bidhaa za ujenzi. Kwa hiyo yote hawa sisi tumewaleta pamoja, tunawakutanisha na wateja ili wateja waweze kupata fursa ya uharaka na urahisi zaidi katika kujipatia suluhisho la nyumba. Na kama meneja wa kanda alivyosema, Dodoma ni sehemu kubwa sana, ni makao makuu ya nchi yetu ya Tanzania, na sisi kwa kuzingatia hilo tumesema kwamba lazima tufanye Nyumba Day hapa Dodoma. Kuna mengine mengi ambayo tumeyafanya, Mheshimiwa mgeni rasmi, uwepo wa tawi hili au makao yetu makuu haya Capital Office ya Kambarage inadhihirisha wazi kabisa kwamba sisi kama taasisi tumedhamiria kuendana na kasi na mwelekeo wa serikali hii ya awamu ya tano ya kuifanya jiji hili la Dodoma kuwa makao makuu ya nchi yetu.